Lakini muuguzi anakaa na mgonjwa muda mwingi zaidi kuliko sisi madaktari, na yeye ni kiungo muhimu kati ya daktari na mgonjwa, kwa sababu yeye ndo anajua mgonjwa anaendelea vipi, na katika raundi zile ambazo tunazifanya muuguzi yeye ndo anatoa taarifa kuonyesha kwamba mgonjwa anaendelea vipi, na daktari unapata uelewa na kuweza kumsaidia mgonjwa ama kumtibu kwa namna inavyopaswa. Wauguzi kama ingekuwa ni jeshi, pia ni sehemu kubwa ya jeshi la afya. Kwa hiyo wauguzi ni sehemu kubwa ya jeshi la afya na wanafanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba inaendelea kuongeza idadi ya wauguzi, lakini inaendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ambayo wauguzi wanahitaji ili waweze kufanya kazi zao katika mazingira mazuri. Serikali pia inaendelea kuangalia maslahi tofauti tofauti ya wauguzi ikiwemo mambo ya uniform allowance, masuala ya extra duty na mafao mbalimbali yanayohusiana na wauguzi.
Ukiwapa extra duty zao kwa wakati, huduma kwa wagonjwa inakuwa nini? Inakuwa bora zaidi. Sababu huwezi kumhudumia mgonjwa wewe mwenyewe una madhaifu yako au una mapungufu ambayo unaalilia na hospitali haikutimizii. Kwa hiyo tukiwatimizia mapema, management nzima, sio wauguzi peke yake, yani wafanyakazi wote kama matakwa yao yale ya kisheria ambayo wanahitaji. Wanataka fedha za wakati kwa ajili ya nauli kwenda likizo, wapewe. Kwa moja kwa moja hii hapa itafanya hata huduma kwa wagonjwa zitekelezwe vizuri na kupewa kipaumbele. Zipo namna nyingi za kuwaelimisha. Kuna ukipita unaona kuna skrini mbalimbali tumeziweka kila sehemu za maodi. Ukienda pale OPD utaona kuna screen hapa ambayo inaelezea hospitali ya Temeke. Ukienda hapo kuna customer care desk kama mnavyoona lile pale. Wale pale ndio wanaoshika na matatizo yote ya mtu yoyote, awe mgonjwa, awe ni mgeni anataka kutuona sisi, anataka kuona uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, anafika kwenye desk pale anapewa hiyo huduma. Au sehemu nyingine zote ambazo ukienda matente block kule kuna TV tumeweka, kama kuna huduma ambazo tunazitoa, kuna malalamiko ambayo wanataka kuyafanya wapi waende, ipo. Ukienda pale kuna kibao ambacho kinaelekeza bei za vitu kwa wateja wote ambao wanataka huduma kwetu. Anataka apime afya yake, ajiangalie ana hali gani. Bei zimewekwa pale ili utaratibu wafanye wa malipo, mtu ajiandae kwa ajili ya kulipa. Kwa hiyo ina maana kila sehemu ambazo zinazunguka kuna vitu ambavyo kuna watoa huduma ambao tumewaandaa. Ukienda kwa social, kuna elimu social pale anatoa kuhusiana nini?
Watia moyo kwamba waendelee kufanya kazi zaidi vizuri, yaani kiwango walichokuwa nacho wazidishe zaidi.
Nawapa hongera madaktari wa Temeke na wauguzi wao kwa huduma nzuri walizokuwa nazo. Mungu awabariki sana.